Mwanangu apate kutibiwa.
Pole sana.
Pale mnisaidie ndugu zangu, sina uwezo, pesa ni nyingi sana, naombeni mnisaidie.
Pole sana. Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment kupitia hapa hapa Maximum TV. Na leo niko maeneo ya Mbagala huku Kiburugwa. Nimekuja kumtembelea Mama Faisali hapa. Mtoto wake anaumwa. Ukimwangalia mtoto wake kwa mbali anapumua kwa shida sana. Sijui ana matatizo kwenye kupumua, lakini mimi sifahamu. Nitaenda kuongea na mamake anijuze kwa nini mtoto wake amekuwa na hali kama hii. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Nzuri.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Salama au Mama Faisal.
Mama Faisal. Una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Watoto watano. Wa kike wangapi? Wa kiume wangapi?
Watatu wa kiume wawili.
Mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
Mtoto wangu wa kwanza miaka 15.
Miaka 15. Na watoto wako wote wazima kasoro huyu?
Wote wako vizuri kasoro huyu tu wa mwisho.
Huyu wa mwisho. Na huyu anaitwa nani?
Anaitwa Faisal.
Faisal. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 2 na miezi 5.
Miaka 2 na miezi 5. Mweke vizuri mtoto, anakuziba wewe usionekane. Mweke kwa upande ule kule na hisi. Mnyanyue tu, kaa nao mweke kwa upande ule pale. Huo huo. Ana miaka mingapi?
Ana miaka 2 na miezi 5.
Miaka 2 na miezi 5. Lakini afya yake kidogo imedhoofika, si ndio?
Ndio.
Vipi, mbona anaima kwa shida sana?
Moyo unamsumbua.
Moyo wake.
Una matatizo.
Ile tatizo lianza lini?
Hili tatizo nahisi tangu kuzaliwa, kwa sababu tangia anazaliwa nilikuwa naona upumuaji wake hauko sawa. Mwanzo nikajua ni uchanga tu, baadaye atakaa sawa, lakini siku zinavyozidi kuendelea naona bado hakai sawa. Ndio nikaanza kuzunguka hospitali, wananiambia monia, mara pumu, wanamchoma sindano, wanampa dawa tu. Baadaye ndo nikampeleka hospitali kwa Kairuki. Nilipompeleka kule, baada ya kumkatia bima ndo nikaenda kule. Kufika kule ndo Muhimbili, dokta ndo kaniambia mtoto wako ana tatizo la moyo, kutokana na ninavyomuona upumuaji wake itakuwa moyo. Nikaandikiwa transfer, nikafika pale Muhimbili ndo akampima kweli, wakaona ana tatizo la moyo, moyo wake una tundu kubwa katikati, mishipa ya damu baadhi inapeleka damu kulia baada ya kushoto, alafu pia damu haiendi vizuri kwenye mapafu, na pia mpana sehemu moja moyo.
Matatizo yote anayo mtoto huyu. Ukuaji wake ulikuwaje kwaje? Ilikuwa ni tofauti au alichelewa kukaa, alichelewa kutembea?
Kukaa amekaa akiwa na miezi 8. Kutembea katembea mwezi uliopita akiwa mwaka na miezi 4 ndo anatembea.
Ndio alikuwa anatembea. Kwa ina maana hata kutembea pia alichelewa.
Kachelewa.
Poleni sana. Baba mtoto yuko?
Yupo.
Naye ana msaada gani kwa mtoto wake?
Ana msaada, biashara yake yaani pesa anayopata inaishia kula tu, lakini kwenye matibabu hayo haifiki, haikidhi.
Pole sana. Vipi maisha mnayoishi hapa ni maisha aina gani haswa?
Maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida
Ni changamoto gani haswa unapitia na mtoto wako?
ya maradhi yake hayo ndio yananipa shida.
Usilie. Usilie, watakusaidia, si ndio? Usilie. Mtazamaji wa Maximum TV, dada huyu alinipigia simu leo asubuhi akiwa analia, anasema mtoto wake anaogopa atamkosa kwa kutokana tu na maradhi ambayo anaumwa. Ana maradhi mengi sana, kupumua kwenyewe anapumua kwa shida, mapafu yake pia ana shida, na unaambiwa hapo na moyo wake pia una shida, umetoboka, si ndio? Unatundwa.
Unatundu kubwa.
Na hospitalini wamekwambiaje kuhusu matibabu yake huyu?
Wameniambia anatakiwa afanye operation, ndo tiba yake kubwa, anatakiwa afanye operation na gharama yake nilopewa ndo imenishika, ndo nimeamua mnisaidie.
Na umeambiwa shilingi ngapi gharama mtoto?
Nahisi milioni 9 nimeandikiwa hapo, naomba nisaidie kuona.
Kwenye hii karatasi. Okay, mtazamaji wa Maximum TV, ngoja tufungue humu Tuangalie baadhi ya makaratasi yaliyoandikiwa.
Hivi ndo hiki hapa anavyopima moyo.
Hivi ndio vipimo
Hiki hapa amepewa jana hii hii bili.
vya moyo hivi. Hipi? Hii bili ya jana ni 800,000, 8,850,000, si ndio?
Ndio
Ehe, bili ya jana. Hii ndio bili ya nini?
ya operation
Ya operation ya mtoto 8,850,000. Mtazamaji, bili ya mtoto ni hii hapa ambayo amepewa huko hospitalini, ambayo Tanzania Jakaya Kikwete. Ehe, hii ni sehemu ile ambapo wana ugonjwa wa moyo. Ehe, huku hospitali ya ugonjwa wa moyo wa Jakaya Kikwete pale Muhimbili. Hii hapa bili ambayo ameandikiwa ni hapa 8,850,000. Nadhani mmejionea hapa, na hii anatakiwa aitafute tu. Na hivi ndo baadhi ya
ndo moyo ndo anavyoangaliwa
vipimo vyake vya moyo.
kila anavyoenda angalia na karatasi
Ehe, unapewa hili. Okay. Haya ndo maelezo yake pia. Okay. Na hii
vyote hivyo hivyo, yaani kila anavyoenda angaliwa moyo ndo anakabidhiwa hivi.
vyote. Umempiga x-ray nyingi sana.
Alipigwa nani, alifanywa CT scan, yani kule kila anavyoenda ndo anamwangalia kwenye kompyuta.
Moja tu. CT scan.
Sasa sijajua kama ndo x-ray hiyo.
Mtazamaji, hela ambayo ametajiwa udada ni nyingi sana kwa hali ambayo anaishi hapa nyumbani na maisha ambayo anaishi, kweli ku afford hela kama hii ni kubwa sana. Kwa hiyo kikubwa hasa alichokuwa anakiomba kwa sisi wana Maximum tuweze kumsaidia. Na hospitalini wamekwambia kuna bima yote ambayo inaweza kufanikisha kufanya operation ya mtoto wako.
Yani bima yangu ameniambia haikidhi.
Lakini kuna bima ambayo inaweza kukidhi kufanya operation ya mtoto.
Sijasikia hivyo, sijaambiwa, kwa sababu ameniambia tukajitafute upate hiyo hela mwanao afanyiwe operation.
Pole sana. Najua unapitia wakati mgumu sana ukimwangalia mtoto wako bado mdogo. Nadhani inauma sana. Pole sana.
Asante, shukuru.
Pole sana. Ni kitu gani hasa ukikiangalia kwa mwanao kinakuumiza sana?
Asante. Hali yake ya maradhi hakui vizuri kama watoto wengine.
Pole sana.
Asante.
Mtazamaji wa Maximum TV, na kuomba mtazamaji ambao unatazama hivi sasa tuweze tu kumsaidia udada. Mtoto wake anaumwa na ana magonjwa mengi sana. Bili yake ni 8,850,000. Ni hela ndefu sana. Kwa wewe ambaye labda unatazama hapa, labda kuna bima ambayo inaweza kumkizi huyu dada akafanywa matibabu yake hayo ya moyo, ambayo ni bima kubwa, si ndio? Ina maana hapa tukipata bima kubwa sana uwezekano wa mtoto wako kwenda hospitalini akafanya operation, si ndio?
Kwa hilo sijajua.
Basi inabidi uulizie pia, si ndio?
Ndio.
Lakini hapa pia tunatangaza sasa hivi kuna watu wengi wengine tunaangaliwa na madaktari, wengine tunaangaliwa na watu ambao labda wanajua kidogo masuala ya afya, kwa hiyo wanaweza wakajua labda kuna bima yote ya kumsaidia huyu akafanyiwa upasuaji kwenye moyo wake, si ndio?
Ndio.
Haya bana, tajie namba yako yote ya simu ili mradi tu mtu akiona hapa hawezi kukupigia.
Simu sijaikipa kwenye simu sijaikalili.
Lakini namba si ndio ile ambayo tuko nakupigia.
Ndio hiyo hiyo.
Basi sawa, hiyo tutaiweka sisi kwa ajili tu ya mtoto wako. Na ukitumiwa pesa jina natoka nani?
Kitambulisho cha mtu Ahmadi Jengo.
Tena rudia.
Ahmadi Jengo.
Ndio ukitumiwa pesa jina toka ile.
Ndio.
Haya basi, hebu ambie wana Maximum hapa wakusaidie nini hasa kwa mtoto wako.
Naombeni ndugu zangu mnisaidie. Watu wote mnaoniangalia sehemu tofauti tofauti, naombeni mnisaidie. Mwanangu apate kutibiwa.
Pole sana.
Bali mnisaidie ndugu zangu.
Pole sana.
Sina uwezo, pesa ni nyingi sana. Naombeni mnisaidie.
Pole.
Asante.
Na wazazi wako kwa?
Babangu yupo mkoa wa Rukwa huko Sumbawanga.
Na mama?
Ashafariki miaka mingi sana, mwaka 98.
Muda mrefu. Kwa sasa hivi msaada wote hauna zaidi ya mume wako na wewe mwenyewe.
Hapana, mume wangu tu.
Pole.
Kipato chake kinaishia hela ya kula tu basi.
Mtazamaji wa Maximum TV, inasikitika sana pale ambapo unapatwa na mgonjwa ambapo sasa unashindwa kumhudumia. Kiasi alichoambiwa ni kikubwa sana. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utawezesha labda hata tumtafutie bima, kwa sababu tukisema tumtafutie milioni 8 hii ni kubwa sana. Kwa hiyo tunakusihi wewe ambaye hata ukipata hata bana, chukua hii 600,000 au 700,000 katafute bima tu, na akipata na mtu mwingine akijitokeza na 600,000 700,000 itakuwa hata milioni 1 huko, anaenda kutafuta bima kubwa ambayo itaweza kumsaidia mtoto wake huyu akaendelea na matibabu siku zote. Kwa sababu tukipata bima na uhakika ataendelea na matibabu. Kwa hiyo nakusihi mtazamaji, chukua namba yake hapo chini tu ili mradi tuweze kumsaidia dada huyu. Anateseka sana, anapitia maisha magumu sana na mtoto wake, lakini atafanyaje? Kwa ina maana yeye hana tena msaada mwingine, akaona bora tukimbilie sisi wana Maximum ili mradi tu tuweze kumtangaza aweze kupata msaada kwa ajili tu ya kumsaidia mtoto wake. Kwa hiyo mimi naitwa Fabian Saka, Ben the Camera, niko na Jose Msafi. Until the next time.